Hakuna vita kubwa duniani ambayo Warusi waliishinda kwa kuelewana na yule wanayempiga. Hapana. Mchezo uliochezeka ni kumpiga wanayempiga mpaka anayepigwa aseme basi nakubaliana na wewe baba. Kumbuka, ardhi yote ya Urusi imetengenezwa kwa watu kupigwa na kujumuishwa katika ramani ya Urusi. Ndivyo Urusi ilivyotengenezwa, na Ulaya nzima inaujua huo utamaduni wa Warusi. Usiku wa kuamkia leo, Ukraine amenyeshewa drone 574 na makombora 40. Kuna mtu atakuwa anajiuliza kichwani, sasa yale mazungumzo yalikuwa ya nini? Mazungumzo yote ambayo Ulaya na Ukraine huwa wanaomba kwa Urusi ni kusimamisha mapigano ili waingie kwenye mchakato wa mazungumzo. Kwa kizungu wanasema ceasefire. Sasa Urusi hataki ceasefire. Urusi yeye anataka ampe Ukraine maelekezo yake, asaini maelekezo yake, vita iishe. Ndicho Urusi anachokitaka. Sio ngonjera za ceasefire. Tunakaa tunaongea nini? Masharti yangu ni haya hapa, ukiyatekeleza mimi na vita inaisha. Mtu atajiuliza masharti ya Urusi ni yapi? Hakuna kwenda NATO, shamba nililojikatia ni mali yangu. Alafu kuna masharti mengine yameongezeka ambayo Trump naamini alipewa siku ile ameenda kuongea Alaska. Masharti gani? Utamaduni wa Urusi ni lazima ujumuishwe katika maisha ya wa Ukraine kama sheria.
Manake kanisa la Warusi liruhusiwe ndani ya Ukraine, lugha ya Urusi iruhusiwe ndani ya Ukraine.
Ndugu zangu, huwa nawaimbia how powerful culture is. Utamaduni ni silaha kubwa. Wewe unaona tunagombana hapa uhuru wa kuabudu. Unaona Wakenya wanatudhihaki, hamjui Kiingereza. Wewe unafikiri ni kitu kidogo hicho? Utamaduni ni damu katika mishipa yako. Ukiweza kumuinject adui yako utamaduni wako, automatically unamtawala. Superpower wanajua. Huwa nawafundisha nawaambia, Roma alitutawala na Roman Catholic. Waingereza walivyokuwa masuperpower wakatengeneza Anglikana. Wamarekani wamekuja kutengeneza Pentecoste inayosupport ushoga. Kuna watu watakuja kwenye comment watakwambia, ah, wewe wacha kututukana sisi Pentecoste hatusapoti ushoga. Lakini baba yenu ukienda kwake ushoga yeye iko kwenye constitution yake. Ndio maana Trump alivyokuwa anaapishwa, bishop anamkumbusha simamia ushoga. Nirudi kwenye point, utamaduni ni silaha kubwa wewe. Tungekuwa tunajitambua sisi wa Afrika, tungeandika Ukristo wetu wenye masharti yetu sisi. Sio Ukristo wa kuletewa, unaambiwa mtu amefanya muujiza wa kujaza gesi, mtungi wa gesi akatumia wiki mbili. Unajua, mimi ningekuwa president leo hii, ningetengeneza mswada wa kublock hizi stupid testimony, hizi shuhuda za kipumbavu za kuchota watu akili na kuwaibia pesa mifukoni mwao. Mimi ningeziblock. Sasa ukiziblock kwa kutumia dini ambayo umeletewa, wenye dini watakwambia unaingilia uhuru wa kuabudu. Ndugu, ushaingiaga makanisa, kuna shuhuda za kishetani. Of course, shuhuda mimi najua zinavyotengenezwa na nilishawahi kuwatengenezea video nikawaambia kuna shuhuda inaweza ikatengenezwa, script ya shuhuda inaanza leo, lakini shuhuda inatakiwa itimie baada ya mwaka mmoja. Yaani kuna testimony ya mwaka mzima, yaani script inaandikwa leo, lakini ushuhuda unatakiwa utimie baada ya mwaka. Sitaki niende huko, lakini picha yangu nataka nikupe ni kwamba hakuna kitu chenye nguvu katika dunia hii kama utamaduni. Anayekutawala amekuinject utamaduni wako. Kwa hiyo moja ya masharti ambayo yameongezwa kwenye vita ya kwa Ukraini ni kukubaliana na utamaduni wa Warusi. Sasa katika ili shambulio la usiku wa leo, hizi drone na makombora, Warusi wamelipua kiwanda cha electronics ambacho kinamilikiwa na Wamarekani, kiko ndani ya Ukraine. Mtu atajiuliza kwa nini? Warusi wameshakwambia wakipiga sehemu wameshapata taarifa za kutosha kwamba kuna military activity au kuna military installation. Kwa hiyo ukiwafuata Warusi watakupa jibu moja tu, kulikuwa na military activity. Kwa hiyo Warusi hawakutoa go ahead ya ceasefire. Warusi hawataki ceasefire. Warusi wanataka kumaliza mapigano, warudi wakalime. Wewe unaleta ceasefire ya nini? Warusi hawajui siasa. No ceasefire. Let's understand the root cause of the problem and we finish the problem. Ndio Warusi wanachoongea. Root cause ni nini? Huyu mtoto aendi NATO, huyu mtoto ni mali yangu, huyu mtoto lazima utamaduni wangu uingie kwenye maisha yake. Vita inaisha. Haya, kuna hizi taarifa zimevuja ambazo ni Warusi wamezitoa. Wamesema ni classified document, yani hizi document za kiserikali kabisa, kwamba Idadi ya wanajeshi waliokufa na kujeruhiwa ndani ya Ukraine tangia hii vita ianze, kwa Kiingereza wanasema the total casualty of Ukrainian military ni 1,700,000. Hizi ni document ambazo zimehakiwa na mahaka wa Kirusi kutoka Ukraine na wamesema ni classified document. Unaposikia neno classified document, maanake hizi ni document za siri za serikali. Kwa hiyo hizi classified documents zimehakiwa na mahackers kutoka Urusi na wamesema wana majina hayo ya hao watu ambao ni 1,700,000 wanayo yote, yani mpaka ID zao, yani wamesema wana total evidence ya hizo classified document kwamba hao waliouawa 1,700,000 ni wa Ukraine. Na mimi naweza nikaconfirm hii kwa sababu mwezi huu Ukraine waliruhusu recruitment au mobilization ya wazee wa miaka 60 kwenye jeshi lao. Sasa unavyo recruit, unavyoruhusu wanajeshi wenye miaka 60 ndani ya jeshi lako, manake huna tena watu. On top of that, kule nyuma niliwaambia kwamba Warusi walikuwa wanapiga kelele kwamba mbona kwenye uwanja wa mapambano wanakamata wanawake zaidi. So mimi naweza nikaconfirm hii au mahackers kwamba story zao ni za kweli. Kumbuka na yule sijui yule Marekani aliyevujisha zile Discord info kwenye mtandao wa Discord, idadi ya casualty au majeruhi na vifo vya wa Ukraine ilivyokuwa kubwa mpaka akafukuzwa. Huyu jamaa alikuwa ni wa Marekani, alikuwa ni kitengo cha siri kwa sijui FBI sijui CIA, alikuwa sijui anaitwa Teixeira sijui Exera, yule dogo nishamsahau, lakini taarifa niliwapa, alivujisha, ni dogo wa miaka 22. Na mimi nikawaambia hivi wa Marekani wanajionaga wana akili sana. Yaani mtoto wa miaka 22 unampa classified document azitunze, eti kisa ana elimu ya IT. Yaani ni sawasawa na kijana aliyehitimu mafunzo ya uhakimu, alafu huyo kijana ana miaka tuseme 21, alafu unampa kesi ya ndoa ya wanandoa ambao wana miaka 40 na 30 huko, ambao hawana ndoa wanagombana, wanataka kuachana, alafu hakimu wa kesi ana miaka 21. Hai make sense. Kuna kesi nyingine hakimu anatakiwa aangaliwe umri wake na status yake ya maisha, ameoa hajaoa. Point gani nataka kuileta hapa? Huwezi kumpa mtoto wa miaka 21, 22 classified document azitunze eti kisa ana elimu ya kompyuta. Huo ni upumbavu wa Amerika. Huo ndio upumbavu wa wasomi. Kila kitu kinaenda kisomisomi, si ndio maana yake? Kwa wale mlikuwa mnataka mjue hali ya vita, vita bado inaendelea. Ukraine atapigwa mpaka pale ataenda mwenyewe kwa Putin amwambie nimekuja baba, unatakaje? Kumbuka huyu huyu Zelensky alitengeneza sheria ambayo inaruhusu mwakilishi yoyote kutoka Ukraine wa kiserikali kuongea na Urusi kuhusiana na hii vita. Sijui umenielewa? Yaani ni sheria kabisa alitengeneza Zelensky kwamba ni marufuku kuongea na Urusi, alafu ikasainiwa. Kwa hiyo sasa Zelensky mwenyewe anapambana kuivunja hii sheria aliyoitengeneza mwenyewe kwamba hakuna mtu kuongea na Warusi kuhusiana na hii vita, maanake sisi tutaishinda hii vita kivita. Ndio maana sipendi watu wanaoitwa wasanii waingie kwenye siasa. So, unavyomkabidhi msanii jukumu la kukuongoza wewe, ni lazima akuongoze kisanii sanii. Yaani leo hii nikisikia eti Mwana FA anataka kuchukua fomu ya kugombea urais, yaani hata kama Mwana FA atakuja kufikisha miaka 60, siwezi kukubaliana na Mwana FA agombee urais. Hajui uongozi wewe, anajua kuandika verses na kurap tu. Uongozi ni next level. Hivi mnajua huyu Putin ameitoa wapi hii Urusi nye? Wanaojua historia ya Urusi, Putin alipokea Urusi ikiwa kama Kongo. Leo hii Urusi wageni hawaishi. Unajua ukubwa ni kupokea wageni eh? Angalia wageni wanaokwenda Beijing China kwa Xi Jinping. Angalia wageni wanaoenda Moscow. Tunavyoongea sasa hivi waziri wa mambo ya nje wa India yuko Urusi. Si Marekani anajifanya kuweka zile secondary sanction. Kwanza niwape breaking news. Kwa nini issue ya secondary sanction wa Marekani hawakuiwekea Urusi? Secondary sanction maana yake ni kuwawekea wale wateja wa bidhaa za Kirusi kodi kubwa ili kuwalazimisha wasinunue bidhaa za Kirusi. Sasa India ananunua mafuta mengi sana kutoka Urusi, na India anayasafisha yale mafuta anawauzia watu wa Ulaya. Kwa hiyo kama Marekani atamwekea India secondary sanction, maanake moja kwa moja Marekani anawanyonga watu wa Ulaya. So, yani kuna vitu vingine lazima muelewe dunia inaendeshwaje. Ulaya ilijengwa kwa kunyonya sehemu mbalimbali za dunia. Ulaya haina kitu, na aliyechangia Ulaya kuwa ilivyo sasa hivi Ni Marekani. Baada ya vita kuu ya pili, mshindani wa Marekani alikuwa ni Ulaya. Ikabidi Marekani apambane sehemu mbalimbali za dunia zipate uhuru. Vita bado inaendelea. Warusi hawamalizagi vita kwa ceasefire, hapana. Warusi hawamalizagi vita kwa kusimamisha vita alafu waendee kwenye mazungumzo, hapana. Nyosha mikono, pokea masharti, tekeleza masharti, vita itaisha. Hakunaga kitu inaitwa ceasefire. Hata Trump mwenyewe alikataliwa ceasefire, hataki ceasefire. Okay, Vladimir, hutaki ceasefire, unataka nini? This is my condition. Haya ndio masharti yangu. Mwambie Zelensky asaini masharti yangu, vita imeisha. Wakiangalia masharti ni matusi, wametukanwa wote magharibi kwa viapo walivyoviapa namna ya kuishinda hii vita. Kwa hiyo unachotakiwa kutambua ni kwamba vita ya Urusi inaisha Warusi wanavyotaka. Urusi ilitengenezwa kivita. Ramani nzima ya Urusi ilitengenezwa kwa vita. Wewe hujui kwamba hiyo misamiati ya vita kwa vichwa vya wa Ukraine, vichwa vya Warusi ipo. Sasa unawaleteaje msamiati wa ceasefire? Na huko nyuma mmeshawadanganya Warusi kwa maneno mara ngapi? Leo hii waje wawakubaliane nyie na ceasefire yenu. Warusi wana msemo wao kwamba matatizo yao ni Gorbachev kukubaliana na matakwa ya ushogani. Matatizo yetu Tanzania ni Mwinyi kuruhusu kila uchafu wa magharibi. Fanya uchunguzi uje uni challenge hapa kwamba kama matatizo yetu mzizi wake sio ruksa kuruhusu kila uchafu. Utamaduni wa mwenzako ukiuruhusu, mwenzako anakutawala. Tulikubali utamaduni wa magharibi, magharibi wanatutawala. Mtu yuko Washington anakuambia tu uhuru wa kuabudu. Nani anakumbuka kipindi Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akaanza ku crack down mashoga? Ni namna gani Makonda alipata umaarufu Ulaya nzima, Marekani mpaka Ulaya, aliandikwa magazeti yote makubwa. Alafu you tell me kwamba Mwinyi hahusiki na matatizo ya sasa? Usiwe na akili ya mwanasiasa wewe. Mwanasiasa ni kama kuku. Kuku anajifanya kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji anajifanya gani mjanja sana. Mrushie mchele. Anaingia ndani, unamkamata, unamchinja. Lazima tutengeneze msingi wa kuwa mfumo wa siasa za ushogani, tutengeneze siasa zetu. Pasipo hivyo tutaelekea kuwa kama Kenya, kama yule anakuambia Watanzania lazima mjue Kiingereza, Kiingereza ni lugha ya muhimu. Huyo Mwingereza ana nini? Badala ya kusema Watanzania pambaneni mpate teknolojia kama wa China, unakooa kwenye social media kwa sababu una uhuru wa kukohoa kwenye social media, unatuambia tujue Kiingereza. Wewe unajitaga profesa wewe. Profesa wako mimi na wasiwasi nao. Watanzania, silaha ni teknolojia, silaha sio Kiingereza. Kwani tunaibiwa au Wakenya njaa wametengenezewaje? Wakenya sio wametengenezewa njaa na Kiingereza chao. Sisi tunaibiwaje? Tunaibiwa kwa sababu hatuna teknolojia. Mtu anakuja kuwekeza li multi-billion project, anaandika masharti yeye. Ukipiga piga kelele anakuambia huna teknolojia. Kwa hiyo haya madini mimi nang'oa, navuna, naenda kusafishia kwetu. Final enrichment naenda kufanyia kwetu. Watanzania, silaha ni teknolojia, silaha sio Kiingereza. Kiingereza tuachie wa Kenya kiwasaidie kuandamana na kubomoa bomoa bunge lao. Tuelimike, tusiwe wasomi.